Sing a song like you know easy, no one like you and busybody.
That's all.
He doesn't. So what do you mean? Okay, let's just say I look like Daddy Showkey, and I'm doing the same thing. You won't just the look, but the good thing say he know the thief.
Abi.
He's not a bad. He doesn't have any negative. You know, he's a good guy and all that. So that's good thing. But for me, I mean, the comparison 10 years ago was too much.
Yeah. Did it affect you? Did it affect you emotionally?
Emotionally, yes.
Yeah.
Because people started looking at me like a copycat.
Yeah.
Whatever I do, I take a picture. Why am I, you know, and anything I do. So I just like, okay. In fact, that was why I, during Alingo, I changed my hairstyle. I have to bring it up. You know, so I just try to look different.
Be definitely different, yeah.
But anytime I try to be me, they're still going to say, okay, leave the music aside. I just take a picture. Bah, why are you trying to look?
Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto, mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto, anakufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye. Alafu wewe rijali unasimama kwa akili yako ndogo na finyu mbele ya media unaanza kumdhihaki na kumdhalilisha. Oh, huyu ananicheat, huyu ananipenda, huyu ananifanya nini, huyu ananifanya nini. My brother, we have to learn through our mistake. Tunatakiwa tujifunze na makosa tuliyofanya, eh? Kumdhalilisha mwanamke haikusaidii chochote. Na wanawake mnakosea wapi? Wanawake kwa nini hamshikamani? Kwa nini hamwambiani ukweli? Mwenzako anapodhalilishwa kwa nini unafurahia? Mimi nilitegemea wanawake mtaungana kupinga udhalilishaji, wanawake mtaungana kudhihakiwa, lakini mnacheka.